Dalili za OT kupenyeza siri za mipango ya Dennis Manundu zinakaribia, hasa akizipeleka taarifa hizo kwa Kelvin. Kwanza, huu mpishano wa sauti za juu zinaakisi Dennis anaenda kudundia pua, lakini pia mbona kama Boniface amesusa kiganja hivi? Kuholdi kampuni kwa muda mfupi imekuwa ni kitu kigumu sana kwake. Kipindi Kelvin anaenda kupambana kumtimua Chopeko pale nyumbani. Hii ni dalili ya kwanza ya udhaifu wa Boniface na kampuni huenda ikaenda kubebwa na Dennis. Unajua why? Just relax, hapo mbele utaelewa tu. Back to the concept. Kwa sasa Dennis hana pesa, hivyo hawezi kumlipa OT na OT ana shida ya pesa. Ameahidi baada ya wiki moja atamlipa mdai wake. Je, atapata wapi pesa kama sio kumwaga siri zote za Kelvin kuhusu Dennis na mipango yake akidai asaidiwe pesa? Au hili hamjaliona? Haitoshi, Chopeko mambo yameanza kuwa magumu, hakuna taarifa zozote anazozipata kutoka kwa house ya Kelvin kuhusu kampuni, hivyo hapo mchakato wa kupata milioni 20 haupo kwa sasa. Na je, Mzee Gamba yupo wapi? Na kwa nini hii address ambayo Dennis Manundu amempea Chopeko itampeleka kweli mpaka pahala ambapo Mzee Gamba anaishi kwa sasa? Na je, kwa nini series imeanza nje ya kule maabusu? Hujagundua kitu? Yaani sini ya mwisho ilikuwa ni Dennis anazungumza na Mzee Gamba kule maabusu ili amwekea dhamana na baadaye kila kitu kikae sawa, akimwahidi kwamba punde akimtoa ahakikishe kwamba Mzee Gamba anakuwa upande wake. Sasa kwa nini series haijaanzia hapo? Lazima unoleke ubongo. Nadhani unaanza kupata concept eh? Perfect. Kwa taarifa fupi, Mzee Gamba atafika jela na Chopeko hatakuwa na uwezo wa kumtoa isipokuwa kuwa upande wa Kelvin ili apate pesa. Yani ipo hivi. Dennis amekuwa akiokota simu za mara kwa mara akimpigia dalali wake aweze kumwomba pesa kama atakuwa amefanikiwa kuuza eneo fulani chapchap, si ndio eh? Yes. Na mlengo wake mkubwa ni kuweza kuwalipa watu watatu. Wa kwanza ni wawekezaji feki ambao amewaandaa ili waende kuwekeza kwenye kampuni. Pili, amlipe OT na tatu aweze kumlipa Chopeko. Na kibaya zaidi hapa naona kuna rungu zito ambapo lazima litamdunga Dennis kwa sababu huyu dalali inaonekana anaweza kutokomea na pesa, na pesa hizo ndizo chanzo cha Dennis kufanya utapeli wake na kupanga mipango yake ya kiudhalimu, si ndivyo eh? Kwa kuwahonga baadhi ya watu. Hivyo kama akikosa pesa, nini kinafuata? Moja, hakutakuwa na wawekezaji na ratiba ya kusema Jumatano wakae haiwezekani, kwa sababu sina hakika kama atapata pesa, na hata kama akipata pesa ratiba zitabaki kama zilivyo. Na kingine kibaya ni kwamba wakati ambao Kelvin anahamishia nguvu nyumbani kumuondoa Chopeko, ndio muda ambao kama Dennis akapata pesa na wawekezaji akawalipa, wakaja kuwekeza kwenye kampuni, halafu akamface Boniface ndiye kiongozi wa pale, na Boniface asijue namna mambo inasonga, halafu akawaruhusu hao wawekezaji, mwisho wa siku akaangukia katika kesi ya kuitaifisha kampuni kirahisi sana pasipo kufahamu kwamba hao wawekezaji ni sumu. Sijui kama unaona mambo inavyokuwa ngumu. Hivyo kama upo sambamba na mimi kwa Dennis atakosa fedha, na ndio utakuwa wasaa mwafaka kwa kampuni kuwa salama, huku ukitamani kufahamu Mzee Gamba yupo wapi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina. Kisha andika maoni yako ama komenti yako ukimsihi Boniface akaze mpaka mwisho kwa akili ya ukakamavu pasipo kuyumba, wakitia timu wawekezaji feki awagundue. Haitoshi, andikia message kwa Kelvin kwamba amdunge Chopeko gumi la tumbo, ataondoka mapema iwezekanavyo kwa sababu atakuwa anatapika bandama. And kwa wale ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye akaunti ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, take a break, tuanze mchakato kwa kina. Nianze kwa kujibu swali la Mzee Gamba yupo wapi? Nina hakika Mzee Gamba bado yupo mahabusu kwa sababu moja kuu. Mpaka sasa Dennis ameanza kuvaa nguo za kizee, dalili ya kuwa hana pesa, si ndivyo? Hivyo atapata wapi pesa za kuwekeza ama za kumwekea dhamana Mzee Gamba? So address ambayo Chopeko amepewa ni moja kwa moja inamfikisha Segerea, akimwona mzee wake alivyopauka na kivumbi cha mahabusu na kukanwa muda huo huo. Sasa binafsi nina hakika baba na mwana lazima wataelewana kulingana na historia zao, na baadaye kujua kwa Dennis alikuwa na dhamira fulani, na kwa namna Dennis alimpa address Chopeko ilikuwa shinikizo la kumwaminisha Chopeko ili apate nguvu na mwanya wa kuchota taarifa kutoka kwa Kelvin na kumpea Dennis. Lakini jambo lisilowezekana ni kwamba kwa kuwa Dennis alishapanga mpango wa ulaghai kwa Mzee Gamba na Chopeko hana pesa kwa sasa, tegemeo la pesa kutoka kwa Dennis ni gumu kwa sababu hana info zozote na hatazipata kamwe. Labda info ya kuwa Kelvin kwa sasa haendi kazini, anabaki nyumbani tu, huenda hili likampasua akili Dennis kujua dhamira yake ama dhamira ya Kelvin ni ipi. Na hapo ndipo Chopeko akapewa pesa na kumtoa baba yake mahabusu kwa kumwekea dhamana. Je, kama Dennis akapata pesa na kuwahi kumwekea dhamana Mzee Gamba, hatima ya Mzee Gamba ipo wapi? Lakini pia inawezekana Mzee Gamba amewekewa dhamana na amepangishiwa chumba, anaishi pahala, ila kama bado yupo mahabusu hali ni mbaya mno. Na je, kama Dennis akatapeliwa pesa kwa kuuzwa eneo lake na dalali akaepa, Chopeko atapata wapi pesa za kumwekea dhamana mzee wake na ataishije hasa akifukuzwa na Kelvin? Dennis anajua kabisa Chopeko atachanganyikiwa punde baada ya kumwona baba yake akiwa mahabusu, hivyo atakuwa kama chiriku kuhaha tu. Muda huo usalama wa Utii haupo. Mdai wake ameahidi kwamba kama hatampatia pesa kwa muda mwafaka atakubali kwenda jela. Hii maana yake lazima Oti atafanyiwa kitu kibaya sana, labda atafute maficho. Perfect. Kabla tusonge kusonga, naomba nikupe dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoreka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but Timothy nipo hapa, usiwaze, twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza kuna hii situation ya Boniface kususia issue ya Kelvin kupambana na Chopeko. Inaweza kupindua kampuni, mwisho wa siku Kelvin akawa mbali zaidi kihisia na kumwona Boniface katika umbo tofauti. Labda kwa kuwa mazungumzo hayajaisha hapo ofisini, huenda Boniface akamshauri Side B waanze na kipi ili kumaliza mchakato. Hivyo tuyaache hayo, tumalizie segment yetu muhimu sana. Kwanza, hii situation ya Loveness kulaumiwa kwa kutokamilisha kumuondoa Chopeko hapo nyumbani kwa muda mwafaka, hivi ipo sawa kweli? Au kwa macho yenu alikuwa anakaribia kumaliza game? Binafsi nipo na pande mbili, zote zina mashiko. Loveness ni wa kulaumiwa ndio, ila muda mwingine sio wa kulaumiwa, kwani Kelvin angejuaje kuwa Chopeko anaishi na Dennis ama anaambatana na Dennis kwa sasa bila uwepo wa Loveness pale nyumbani? Sijui kama mnapata hizo concept. Lakini pili, nimefurahi kuona wasaa wa Dennis kudundia pua umefika na hivi karibuni mambo yatazidi kuwa mazito upande wake, kwa sababu amekosa fedha na anatamani atapeliwe kama Tina alivyotapeliwa hapo zamani kwa kumpatia vitu vya samani mtu akauze, alafu mwisho wa siku imepotelea porini. Hii itakuwa poa sana mpaka upara uote vumbi. Jambo la tatu, uamuzi wa Kelvin kuanza na Chopeko sijauafiki kwa upande mkubwa, kwani kunaweza kuhatarisha usalama na afya ya kampuni. Finally, nafikiri umeona namna apartments zimebadilika na jana nilikupatia update, so stay near with me, utapata kile kilicho bora zaidi. Nikupe swali, uamuzi wa Kelvin kwa sasa unaupatia thamani gani? Je, aanze na huyo Chopeko ama aanze na mtu mwingine kupambana ili mambo yakae sawa? Na kwa mtazamo wako, Mzee Gamba yu wapi? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka.
Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia ya Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haieleweki, haisomeki, misamiati ni tata, basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.